Mwenye kufanya israfu ni katika ndugu wa mashetani. Rasulullah anasema faqama ila qirbatin min almai fatawaddaa wa lam yukthir min asabbi min alma, hakufanya wingi wa kumwaga maji. Thumma qama yusalli, kisha akasimama akawa anasali. Wakati amesimama anasali, fabaka hatta btallat lihiyatuhu, machozi akamtoka akawa analia mpaka ndevu zikaroa. Fasajad, alipofika katika sujud, katika hadithi refu, fabaka hatta btallat lihiyatuhu au btallat al-ard, akalia Mtume mpaka ardhi aliyokuwa amesujudu pale chini ukaroa. Machozi kiasi gani hayo? Analia mpaka unaziona ndevu zimeroa machozi. Analia mpaka pale anaposujudu unaona maji maji yameroesha ardhi. Thumma tajaa ala jambi, baada ya hapo akalala ubavuni, fabaka, akalia tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta dakhala Bilal ibn Rabah, mpaka akaingia Bilal sahaba wa Mtume, liyuadhina li salati alghadati, ili Bilal apate kuadhini katika sala ya alfajiri. Akamkuta Bwana Mtume yuko katika hali ile na huku analia. Faqala Bilalu ya Rasul Allah, Bilali akamuuliza Mtume, atabki waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wama taakhar, unalia ya Rasul Allah, na wewe ndiye yule aliyesamehewa madhambi yake yaliyotangulia na atakaokuja, unalizwa na nini? Angalia favor alokupa Mola wako. Kama wakulia sisi na wala hatulii, si tulostahiki kulia wala hatulii. Yule ambaye ndo kafutiwa dhambi zake yeye analia. Bilaks, kinyume nyume kabisa. Bi Aisha katika wasifati wengine sema kana yaqumu hatta tatafattaru qadamah, Mtume alikuwa ananyanyuka usiku, yani anaswali sana usiku mpaka miundi yake miguu yake inavimba kwa kisimamo kirefu. Namuuliza, lima tasna'u hadha waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar, kwa nini unafanya hivi? Yani kama mbona unateseka sana na Mungu ameshakusamea makosa yako. Qala afala akunu abdan shakura, Mtume anasema basi hivi ndo narudisha shukrani zangu kwa Allah. Kama nimesamehewa basi siwi mja mwenye kushukuru. Naam. Anasema Bilal, atabki waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar, unalia hali Allah kakusamea makosa yako. Faqala ya Bilalu, Mtume akasema e Bilal, falima la abki, kwa nini nisilie? Waqad unzilat alayya al-laila, na usiku wa leo huu unaoniona nimeukesha usiku huu, Mwenyezi Mungu ameniteremshia inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Akasoma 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 Bwana Mtume mpaka akafika katika aya ya mwisho hapo ukitizama, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Hizi aya alipozisoma zote Mtume akasemaje? Wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, ole wake atakayezisoma aya hizo na asifikirie chochote katika aya hizo. Hapo ndipo tunapoondokea katika aya ambayo iko mbele yetu. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na kubadilishana kwa usiku na mchana. Yani ikhtilaf ni ile kuja usiku ukaondoka mchana, na kuja mchana ukaupisha usiku zinapokezana. La ayatin liulil albab, katika haya kuna mazingatio makubwa na hoja nzito na dalili za wazi wazi juu ya upatikanaji au uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio tu kutizama hivi kama unatizama kitu ambacho hakina thamani yoyote. Kuitizama mbingu, kuitizama ardhi, kuyatizama yaliyo kati ya usiku na mchana, ukawaza, ukazingatia, ukafikiri, jibu lake unamuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho la basira, kuona ule utendakazi wake. Hapa hapa Mwenyezi Mungu yupo. Dr. Keith Moore alipokuwa anaona ile utendaji kazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika alamul ajinna, ulimwengu wa matumboni huko, kiumbe namna kinavyokuwa, tauran baada taurin, stage baada stage, mpaka kufika pale kupulizwa roho, nasema here is God, here is God. Nasema hapa kweli ndipo palipokuwa na Mungu hapa. Yani zile stage stage. Elimu na mambo mengine yote yanakupelekea wewe kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani bahari, yani upepo, yani jua, mwezi, sayari, milima, ardhi, ndani yake madini mbalimbali, petroli, ghasia chungu nzima ambazo zipo katika hii dunia na mbinguni, ni katika uumbaji wa nani? Ndio mambo yanakwenda tu hivi hivi. Usiku huo unakuja, siku nyingine unakuwa mrefu, siku nyingine unakuwa mfupi, siku nyingine kuna baridi, siku nyingine kuna joto, siku nyingine kuna upepo mkali. Fusul zote zile, saif, shita, rabi, kharif, zote zile na hali zake, hakuna mwenye kucontrol hivi vitu. Ndio wale walokuja wakasema, bwana, kila kitu ni nature, kila kitu ni nature, hakuna chochote, mambo yenyewe tu yametokea tokea basi. Kaja alim kujadiliana nao, kasema tukutane kesho saa fulani. Kesho yule alim akachelewa maksudi. Wale kwa mnaona hata ahadi ya watu hawana. Sa alipofika sasa, mbona umechelewa? Sema samanini, nimechelewa sana kwa sababu kulikuwa kuna wageni wamekuja wananipa habari nzito. Wanasema kumeingia jahazi bandarini, halina rubani, halina sailors wale mabaharia, lina mizigo shehena kwa shehena, limekuja lenyewe tu, afu limepaki bandarini, afu limeanza kupakua mizigo lenyewe, alafu likapakia na lenyewe vingine, alafu likaondoka. Wale wanaambia sisi watu wazima na akili zetu tumekuja hapa kwa mjadala, wewe unatuambia vitu vya khurafa hivyo, jahazi litakujaje lenyewe bila ya captain, lipakue, lipakie, liondoke? Wewe una akili kweli? Sasa nasema kama mnashangaa kijijahazi kidogo tu 40 feet, nyinyi mnakuja na fikra kwamba ulimwengu wote ni nature, unajiendesha wenyewe tu, hauna mwenyewe huu. Kijahazi lazima kiwe na captain. Ulimwengu je? Fahadha huwa alalam lahu mudiruhu, huu ulimwengu na director wake, una mwenyewe na uongoza mwenyewe. Ukiona jua leo joto limekuwa mwenyewe huyo. Ya'malu fil khafa yaduhu ta'malu fil, huoni lakini ujue yupo, umuone anavyozungusha jua, anavyolipeleka jua, anavyolicontrol, huoni lakini unaona yale mambo na hali na utenda kazi wake, tayari umeshamuona Mola Subhanahu wa Ta'ala kazi yake. Wale wakarudi nyuma wasema, lakini kweli ikawa ameshawashinda kwa hoja. Kwa ajili hiyo basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutajia utendakazi wake tupate kumjua. Inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika uumbwaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na kupokezana kwa usiku na mchana na kupishana pishana kwao, la ayatin, kuna dalili waziwazi, liulil albab, lakini kwa wenye akili, wakawa wanazifanyia kazi zile akili zao, wakachanganua, wakapekua na kupembua, wakapata habari juu ya utendakazi wa Allah. Bila hivyo hupati kitu hapo, ndio lazima utulize akili kwa fikra.
Kwa hiyo fikra na kufikiria imekuwa moja katika ibada kubwa kiasi. Hasanul Basri, faqihu Basra, anasema alfikratu saa khairun min qiyami laila, anasema kufikiri kwa saa moja ni bora kuliko kusimama usiku kwa kufanya ibada za usiku zile za qiyamul layl. Kwa fikra ni ibada, ukawaza ukapata jibu. Akili ndio Imam Abi Hanifa anasema zitumieni akili zenu kuzibainisha na kuzifahamisha aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaziweka wazi kwa watu. Aya hii inafanana na aya moja, sikumbuki ni aya ya ngapi, katika Suratul Baqara tumeisoma, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas samai min ma' fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifi ar-riyahi was-sahabi al-musakhkhari bayna as-samai wal-ard la ayat.